Bana, hii hapa ni Ayo TV, huyu ni ABDUKIBA, tuko Mtwara. Mzee wangu, inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi?
Hongera kwa show mzee wangu.
Thank you so much. Thank you.
Najua ni mara kadhaa ushakuja Mtwara, sio mara ya kwanza. Vibe umeipokeaje?
Kiukweli Mtwara wana love, wana big love. Kama ulivyoweza kuiona hapo, vipi nimeweza kucheza na Cloud ambao wamenionyesha wana love na mimi, ingawa nina muda mrefu sijafika, ninakaribia miaka 5, lakini mapokezi yao, I really love Mtwara.
Mtwara hujavaa sketi lakini.
Unajua show ziko nyingi. Mtwara wanetu sana. Kwa hiyo nimeona acha kwanza niwasizishe, maybe next time kwengine tunapokwenda watapokea surprise yoyote.
Sawa, nimekuona ukiperform wimbo wa Harmonize.
Yeah.
Bana, ubunifu mwingine huo. Wewe ni mtu unayemkubali sana Harmonize.
Hapana, ni mtu ambaye sometimes nasikiliza nyimbo zake. Hususa wimbo ambao nimeweza kuimba pale juu ni wimbo ambao yani umeniteka, kuna vitu ambavyo vinajirudia kwenye kichwa. Tena niko kwao, kama niko kwao sikuona mbaya kama nitaonesha love, kuonesha kwamba bwana, ingawa yeye hayupo bado tuna respect uwepo wake, na sisi kama sisi ambao wasanii wenzake tunaweza tuka show love. That's why nikaweza kuambia ameloa ameloana.
Sawa, ile wakati unaimba watu wakashangilia sana. Ile ndio kitu ulikuwa unataka, si ndio?
Of course ndo kitu ambacho nilimiss kukifanya ili nione kweli bwana Mtwara bado still wanamkubali kama rais wao wa Mtwara. That's why nikamwambia ameloa ameloana, wakasema amenyeshewa na mvua.
Okay. Una appreciate uwezo wa Harmonize kwa lugha rahisi.
Yeah, naweza nikasema kwa sababu kazi anazozifanya zinaonekana na anajituma, anapambana, anaonyesha anataka kuipeleka nchi sehemu gani. So yeah,
Ni mtu poa, unaamini kwenye uwezo wake, si ndio?
naamini kwamba ana kitu, that's why.
Okay. Tunafahamu ya kwamba kuna wasanii walitoka kwenu, walitoka Kings Music, Kings Records, wakaja kwa Harmonize ambao ni Konde Gang, ni Cheed na Killy ambao sasa hivi hawako. Wewe tunatamani kusikia ni mtu ambao umefanya nao kazi mkiwa pamoja, umetambulishwa, mkawa nao, mkafanya nao kazi, na hata walipotoka kuna komenti zako ulizitoa kuhusu wao. Sasa hivi hawapo na leo umeonyesha una appreciate kazi za Harmonize. Unahisi shida inaweza ikawa ya Killy pamoja na Cheed ama ikoje?
Unajua mziki unafanyika sehemu yoyote, tena umeona paka mimi nimeweza kuja kufanya show Mtwara ni kwa sababu nimejali maslahi ambayo nimelipwa. So nadhani hata wenzangu waliangalia maslahi. Maslahi waliona yanawaruhusu kuweza kutoka Kings kwenda Konde Gang. That's why wakaweza kutoka Kings kwenda Konde Gang. Hata mimi love ambayo nimeweza kuionyesha kwa sababu mimi nina miaka mingi sijafika hapa. Leo nimefika. Mimi kitambo nafika hapa, Harmonize hayupo kwenye trend, hayupo kwenye mziki.
Kubali.
Leo nimefika hapa yupo. Afu tena ni Mtwara, ni mtu ambao nadhani wamemkombatia, ni mtu wao. And then kwenye show hii hayupo. Kwa nini usishow love kuonyesha kwamba uwepo wake upo hata kama yeye hayupo? So yeah, nikaona nitoe hiyo love kuonyesha kwamba tuna appreciate. Hili ni game. Kama tutashindwa kuonyeshana love basi nothing.
Sawa, kwenye comment yako kuhusiana na Cheed na Killy kuondoka Konde Gang ipi?
Wale na hisi hawajaondoka, ila uongozi umewapa ruksa wafanye maisha mengine. Kwa hiyo comment yangu, endelee kupambana, mziki bado upo na still mziki hauna mwenyewe. Kama huna mwenyewe inawezekana pia.
Kuna watu wanaamini Cheed na Killy wana matatizo ndio maana hawakuweza kukaa Kings na hawakuweza kukaa Konde Gang. Wewe unawaambia nini kwa experience yako?
Experience yangu, najua maisha ni magumu sana. Hapo tena maisha yako kama elimu ya shule. Kuna chekechea, kuna la kwanza, la pili, mpaka ufike form 6 uende chuo ndio utaona raha ya masomo. So wao nahisi labda kwa kauli nyepesi kuna vitu wameviharakia wanavitaka. Afu tena kwenye muziki hakuna kitu kinakurupuka kinakuwa. Ni lazima viende step, step by step and then viwe.
Sasa namalizia, Alikiba ameonekanika kuna tatizo yeye na ndoa yake. Alikiba sio mzungumzaji, wewe ni ndugu yake wa damu kabisa. Amina ameposti ya kwamba yuko free, yuko huru, na watu wanahisi ya kwamba Alikiba na mke wake kuna swala la kuachana limekamilika, haswa lile la talaka. Ni kweli kwenye familia hilo jambo lipo?
I'm sorry Kamela, siwezi kuzungumzia kwa ziliko chini ya uwezo wangu kuweza kuzungumza hicho kitu.
Kwa nisamehewe, atapopatikana Alikiba atatoa majibu ya kutosha. Mimi kwangu nilioyazungumza ndio mwisho wa mimi kusema.
Ila wewe na Amina mnaongea vizuri.
Kwa tunawasiliana,
Shemeji yako anakuambiaga nini kuhusiana na yeye na kaka?
hatujawahi kuongea kuhusu mimi na Ali kwa sababu yeye wana mapenzi, tunasalimiana tu.
All the